I want to insist and emphasize that I have addressed him as His Excellency. And the reason that I am doing it is because there was no justice that was done in the National Assembly and in the Senate. And we are going to make sure that that impeachment is quashed and set aside. Watu walituona usiku. Hawa watu hawatujui. Na ninataka kusema hivi. Sisi ile kesi tumefanya pale kotini, mmeona tumesimama sana. Sisi tumesimama na Riggy G. Mnataka tuendelee kusimama na Riggy G? Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu, Chief Justice, anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Hii kesi ikifika pale mahakamani Supreme Court, tutafanyaje? Na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the court, to the Supreme Court? Yet the Chief Justice presided over the swearing in of that. Si mnajua? Sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua. Na hatusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini? Haikutendeka. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Riggy G, aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Riggy G, enda utafute huyo jamaa. Watafute jamaa wakuje tuunde serikali. Hii serikali, na ninawaambia huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi. Uyu no nginya aumirie nyau nyau.